Mzee Mama Evans, hebu tumshangilie kwa makofi. Siku ya leo Bwana ametupa siku ya baraka. Tunaye mtumishi wa Mungu, mkurugenzi wa CGM wa jimbo. Tulikuwa naye toka ibada ya kwanza. Ni vizuri tu kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwake, nimwalike akuletea ujumbe kwa ufupi, ili yale ambayo Mungu amempa tuweze kuyasikiliza, tuweze kumsikiliza. Karibu sana mkurugenzi Ayubu Mwita, Mungu awabariki sana. Karibu sana. Amen, amen, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. CGM. CGM. Basi tuache, maana huu sio mkutano wa CGM, ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru sana Baba Askofu pamoja na Mama Askofu, Mungu awabariki sana. Mimi binafsi ni mara yangu ya kwanza kupata madhabahu hii ya Mito ya Baraka kuhubiri, japo nimekuwa nakuja kwenye idara na mambo mbalimbali, lakini kwenye ibada kama hii ni mara yangu ya kwanza. Kama alivyosema Baba Askofu, naitwa Mchungaji Ayubu Mwita, nina mke mmoja na watoto wanne. Pia ni mkurugenzi wa idara ya CGM katika jimbo letu la Ilala, kanisa nachunga pale Tabata Kisiwani. Baada ya utambulisho huu, naomba sasa nikuletee ujumbe wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha uzima. Yesu Kristo akasema mwanadamu hataishi kwa mkate wa kawaida, ila ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula. Sitachukua muda mrefu sana, lakini nitazungumza machache ambayo naomba uyakamate kuwa hazina katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu asubuhi ya leo, kama unaandika, andika kulitambua tatizo lako, yaani jinsi ya kutoka kwenye tatizo ulilonalo, kwamba jinsi gani ya kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Ni muhimu sana kuelewa, na ni muhimu sana kuelewa kitu kama hiki. Ibada ya asubuhi tumebarikiwa sana na askofu, amefundisha juu ya utoaji, jambo la baraka sana. Kinataka jinsi ya kutoka kwenye tatizo lako ulilonalo. Ni muhimu sana kuelewa kwamba kila mmoja hapa tulioko hapa kanisani, nikitoa karatasi kwamba andika hitaji lako kubwa ulionalo, kwamba kila mmoja hapa ataandika kwamba mimi hitaji langu ni hili, mimi tatizo langu ni hili. Kila mmoja. Miaka kama mitatu iliyopita nilikwenda kuhubiri Zanzibar. Wakati niko nahubiri Zanzibar, kuna mtu mmoja wakati huo alikuwa ni balozi mdogo wa Ujerumani, alikuwa anafanya kazi kule Zanzibar. Akawa amesikia jinsi ambavyo Mungu akiwahudumia watu. Sasa na yeye akaleta mtoto wake pale, tukamwombea na Mungu akamponya. Baada ya kumponya, ukawa sasa ni mlango hata wa kuja kanisani kwangu. Sasa ni muhimu sana kuelewa hili kwamba kila mmoja yapo mambo katika maisha yake kwamba yanayoweza kumsumbua. Sasa jinsi ya kutoka kwenye tatizo lako, kama unaandika andika hivyo kwamba jinsi ya kutoka kwenye tatizo lako. Jambo la kwanza ni muhimu sana kuelewa kwamba jambo la kwanza, kama unaandika jambo la kwanza, hatua ya kwanza ni lazima kulitambua tatizo au kuitambua dhambi iliyokusumbua mara kwa mara na kukufanya uanguke dhambini mara kwa mara. Lazima kwanza uitambue.
Ndio maana tunapokwenda hospitalini kwamba daktari huwa anatupima kujua kwamba unasumbuliwa na nini, ili akupe dawa inayokwenda kutibu tatizo. Watu wengi makanisani tupo tumeokoka, lakini hatutambui shida zetu ni nini. Kwamba ni lazima kwanza, hatua ya kwanza uitambue dhambi inayokusumbua au tatizo linalokusumbua. Muhimu sana kuelewa Mungu hana tatizo. Mungu hana tatizo, ila matatizo yako kwa wanadamu. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo, twende Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 48. Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 48. Biblia inasema, Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, anasema kwamba basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwamba anasema ninyi mtakuwa wakamilifu, kwamba nanyi mtakuwa wakamilifu, yani watakatifu, kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ni muhimu sana kulitambua tatizo lako au dhambi inayokusumbua, inayokufanya mara kwa mara urudi nyuma, kwamba umeokoka, unayo safari ya kwenda mbinguni, lakini kuna jambo, kuna dhambi inafika mahali na kuyumbisha, kwamba badala ya kuendelea mbele unazidi kurudi nyuma. Kwamba sasa ni lazima kwanza uitambue dhambi hiyo, lazima kwanza uitambue tatizo lako. Kama ni kwenye ndoa, lazima utambue kwenye ndoa yako kuna tatizo gani unapitia. Kwamba kama ni kazini, lazima utambue kazini kwako kwamba kuna jambo gani unalopitia. Kama ni kwenye maisha yako ya ujana, lazima utambue kwamba katika ujana wako jambo gani unalopitia, lazima kwanza ulitambue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza ulitambue tatizo lako. Kijana mmoja kanisani kwao, ilikuwa ni kanisa tu kubwa, kazi yake kubwa kanisani alikuwa anakosoa wahubiri wanaposimama kuhubiri. Hilo lilikuwa tatizo lake, ilikuwa anakosoa kila mhubiri anaposimama kuhubiri, yeye kazi yake ni kukosoa. Haoni kwamba anaweza kupata kitu, lakini kazi yake ni kukosoa. Mchungaji wake akisimama anakosoa. Sasa siku moja mchungaji akapata taarifa, akapanga kuhubiri ibada kama hii ya Jumapili. Ile kijana kuambia, leo mchungaji amepanga kuhubiri, sasa nikisema madhabahuni mtaona moto. Mimi sihubiri kama wahubiri wengine wanavyochekesha chekesha, lakini mimi mtaona moto kwangu, kwa sababu mchungaji amenipanga. Ikafika hiyo Jumapili, mchungaji akasema leo tunaye kijana wetu atahubiri. Marafiki zake vijana wakabeba Biblia wakapeleka mbele ya madhabahu, na wakati hata mchungaji wao wapeleke Biblia yao mbele. Sasa yule kijana aliposimama akasema, haleluya, sikilizeni, leo ninao ujumbe, ujumbe wa leo ni moto. Haleluya, sikilizeni, leo ninao ujumbe, ujumbe wa leo ni moto. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya, leo ninao ujumbe, ujumbe wa leo ni moto. Shangilia Bwana kwa makofi. Ujumbe hautoki, anasema ninao ujumbe ambao ni moto. Mchungaji akajua kijana amechemka, maana hii ni ngoma nzito ya madhabahuni. Sasa aliposema, alipoona kijana amechemka, mchungaji akamwambia asante, tumekusikia, Mungu akubariki, kakaa. Sasa alipokaa sasa, yule kijana anamwambia marafiki zake, anamwambia jamani, yaani ukisimama pale madhabahuni macho washirika wote na kuangalia wewe, hata wa ujumbe nilioandaa ulikimbia wote. Sasa akafikiri kwamba madhabahuni ni kama brabra. Madhabahuni sio mahali pa brabra. Madhabahuni ni mahali ambapo Mungu anawahudumia watu wake, anasema na watu wake, anawaona watu wake kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima kwanza utambue tatizo lako. Unaweza ukajikuta ukazunguka sana makanisani, ukawa makanisa mengi kuzunguka, lakini tatizo haliko kwa Mungu, tatizo unalo wewe. Sasa lazima utambue ni dhambi gani inayokusumbua, ni tatizo gani inayokusumbua kwenye ndoa yako, kazini kwako, Kwa huyo mume wako, kwenye biashara yako. Lazima kwanza ulitambue tatizo, na ukishalitambua sasa, unalitambua tatizo ni dhambi gani inayokufanya wewe kijana kukurudisha nyuma. Maana leo vijana wetu wanaokoka, watu wanaokoka wanampenda Yesu, lakini unashangaa ghafla anarudi nyuma baada ya kuendelea mbele. Sasa lazima utambue kama ni tatizo la kukaa karibu na mabinti, wewe kijana umeokoka, yaani una mahusiano, yaani uko karibu sana na mabinti, yaani ni hatari sana. Sasa lazima utambue. Mimi wakati naokoka, niliokoka kabla sijaoa, na Yesu amenikamata nikiwa bado kijana mdogo. Baada ya kuokoka kumpata Yesu, nilikuwa makini sana kanisani na niliishi maisha ya ukamilifu mpaka hivi leo. Sasa ni lazima kwanza utambue ni dhambi gani inayokurudisha. Baba mmoja baada ya kuokoka, yeye dhambi ilikuwa inamsumbua sana ya kunywa pombe. Pombe ilikuwa ni tatizo kwake. Akikaa kwenye TV akaona ile tangazo linapitishwa pale na ile na inawekwa pale, inamiminwa hivi kwenye glasi, yaani anatamani hata apasue kioo cha TV akamate ile glasi. Sasa ile ilikuwa ni tatizo kwake, lazima kwanza ulitambue. Jambo la pili, mimi sikuwe muda mrefu. Jambo la pili, hatua ya pili, lazima kuichukia hiyo dhambi. Huwezi kushinda dhambi, huwezi kuishinda tatizo mpaka umeichukia. Lazima uichukie dhambi, kuichukia. Warumi, Amosi, kitabu cha nabii Amosi. Amosi ni miongoni mwa manabii wadogo wadogo. Biblia hii imetenga kuna manabii wakuu na manabii wadogo. Amosi ni miongoni mwa manabii wadogo wadogo. Sasa Amosi sura ya 5 na ule mstari wa 15. Biblia inasema hivi: yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni, yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu. Anasema yachukieni mabaya, kwamba dhambi lazima uichukie, tatizo lazima ulichukie. Huwezi kumwona Mungu kama unatenda dhambi. Huwezi kumwona Mungu kama wewe ni mzinzi. Maana Yesu akiruhusu hata walevi kuingia mbinguni, watakojolea hata mitaa ya mbinguni, kwa sababu mlevi wa pombe wakati mwingine hana akili kabisa. Sasa lazima uichukie dhambi. Huwezi kuishinda dhambi, huwezi kushinda tatizo lako mpaka umelichukia. Liwe ni tatizo kwenye ndoa yako, liwe ni tatizo kwenye familia yako. Mama mmoja alikutana na jaribu kwenye ndoa yake. Jaribu ile ilikuwa hivi, mume wake alikuwa ni mlevi sana wa pombe sana. Alipokuwa mlevi wa pombe mume wake, siku moja akamwambia, naenda kunywa pombe, nikirudi nikukute huku ndani haumo, umefunga mizigo umeondoka umeenda kwenu. Ile mama alilia kwa Mungu akasema, Mungu, umenipa jaribu gani hii? Lakini wakati anaomba Mungu, Mungu akasema naye, akampa ufahamu wa kulitatua ile tatizo lake. Alipopata ufahamu akasema, mimi siondoki, huyu ndiye mume wangu, humu ndani tunabanana. Akasema haya, akaenda kutafuta dereva wa gari, akamwambia muda fulani ukifika nitakupigia simu uje kwangu, bebe mizigo yangu ipeleke nyumbani kwetu. Sema sawa, shilingi ngapi? Wakubaliana. Mume wake alipofika saa tatu za usiku amerudi nyumbani. Akapofika nyumbani amelewa pombe, mlango anafungua, fungueni huku. Mama wake Unyenyekevu, maana aliye na Mungu ndani yake ni mnyenyekevu, hana kiburi kama cha kwako wewe, cha kumdharau mume wako na kumuona kama hafai, kwamba hata kama iweje, ndiye Mungu aliyekupa huyo. Aliporudi nyumbani, akamewa mwanamke akamfungulia mlango. Alipofungulia mlango, akaingia akamtegea chakula hapo. Hakumuonyesha chakula kwa miguu, maana leo mama siku hizi anaonyesha umechelewa kwa chakula hicho huko, yani anaonyesha kwa mguu hivi. Lakini yeye akamtegea vizuri chakula akala. Wakati anakula yule mwanaume ameongea pale maneno, amelewa pale ameongea maneno, anakalala pale usingizi. Alipolala yule mama akampigia simu yule bwana, naomba uje ubebe mizigo yangu tuondoke. Baba, watu wakaja na gari, akadrive gari akafika mpaka pale. Alipofika pale akauliza mzigo gani? Akasema naomba uingie huko ndani kuna mzigo wangu. Akamzigo wake, huyu ndio mume wangu, ndio mzigo wangu, kwa hiyo ubebe. Kwa hiyo wakabeba yule mwanaume ule mzigo wakaweka kwenye gari po. Mwanaume amelala.